Hello guys, manzee Ray P Paul hapa jo. Kama mko fiti, pia mimi niko fiti. Tuko somewhere in Uganda. Hope kama sijarong ama ni aje.
Eh, tuko huko.
Tumekuja kutafutia udem haki yake. At least manzee leo tuko na furaha by the way. Ukweli tuko na furaha, tuko na furaha ile kiukweli kabisa. Juu I think mtoto atapatikana juu vile tumeambiwa, tumeelezewa. Mtu alipata mtoi ni mtu wa church na mwenyewe ndo aliturequest akatuambia tukuje huko kama ni aje Debra. Nisikuwe nadanganya watu.
Eh, na like hapa anajua hiyo familia, akaongea na hiyo familia, so the family kept in touch with us, akatuambia like tukujie mtoto. Eh, and they were so good enough yenye hawakutuambia turudishe pesa.
Wewe manze hadi nashangaa walai bilai.
Eh, pesa zenye walilipa Faith.
So guys, tuko wase wengi, tuko na Brighton, tuko na bwanako ama ni aje? Ni bwanako?
Eh, we.
Baba mtoto basi.
We, wacha nikwambie hii kukuja na mtu hapa juu nini imaanishi tumereconcile. Either alikuwa amewekewa mapema manini, hapana, achana na hiyo story.
Lakini sawa basi, nimeachana na guys, tuko na Brighton, tuko na anaitwa aje Churchill, tuko na Karau hapa hivi anatusaidia by the way, anatusaidia sana.
Eh, achana na don't ruin the mood for me.
Nashukuru. Sasa hivi unacheki hadi Debra na smile. Hadi kama kuna kakitu fulani hapa guys.
Yani I can't. Yeah, unajua wacha nikwambie, like mtoto is very priceless and like yeah, it doesn't matter to me actually. Mpaka nasahau at some point, nasahau kaa niko nayo juu that hiyo sijui how aki sijui like
Guys, hii hata mimi nimefurahia manze.
yani ile yenye naenda kurudi like I can't yani kuhold mtoi.
Sijui eh? Eh? Sijui kama tunaweza onyesha by the way mahali tuko. Unacheki kuna somewhere sijui ni ka forest ama ni nini, ni mountains no? Sijui naweza onyesha. Angalia nini huko bana.
Ah, na nini hii jua venye nimevaa black.
Ongea, ongea.
Eh? It's just really getting into me.
Guys, leo niko na furaha at least Debra anapata justice yake na manze guys, acha tuendelee kusaidia zin tujue na kuwaje. Ile kitu tunataka hapa hivi ni justice ipatikane na kila kitu ikuwe sawa guys. Juu unajua hiyo ndio best, hiyo ndio best. Na guys, hadi leo sina kitu ya kuongea. Sina leo tumetembea.
Actually mpaka nimeget the gas. Unajua by the way sijai kuja kwa update wase even nilipata sijaiona like sijai kuja like umewahi niona after ni kwa video after nimekuwa nimegrow kitu unless ni ile nini yenye walitusupport kukuja mtoi UG.
Zizi. Hiyo time ya Brighton amekuwa
Sijai kuja, sijai gather that courage. Eh, but leo nitagather.
So unaambia nini hapa watu waje?
Eh?
Hey, sasa poa sana.
Eh, ukiambia watu. I'm so happy.
Leo ni
Yani niko so happy, I'm so excited. Unajua most of the time naambiwanga niko sickish.
Leo hadi mimi nimefurahi uko na furaha kidogo.
Eh, naambiwanga niko mgonjwa mgonjwa. But today as you can see, it's kama si hizi vitu zenye Faith aliniwekea. Actually, I'm still pretty. You can see the pretty smile and everything. I'm just happy. I'm just excited and I tell you thank you. Thank you so much nawapenda bure.
Manze mimi naye nawapenda zaidi hadi mnajua manze.
Eh, yani ile support umenipiga nikafika huku.
Ama huyu ni mtoi wako by the way? Inaweza kuwa.
Awe mtoi wangu ni boy.
Oh, ni boy.
Ni boy.
Kani kadem, nilikuwa nashangaa dada.
Eh, mtoi wangu ni boy.
Hi.
Mtoi wangu ni boy, eh.
Mtoi wako ni boy.
Eh.
So haina kama by the way tuko na Karau hapa hivi. Cha kuja wagotee manze, unajua manze tumetembea kwa boma mingi, tumekula vitu mingi lakini acha wagotee hapa leo.
Yeah, and actually by the way hatujai kuwa on the same side na huyu, but today tuko on the same side. Eh.
Bana leo Karau kanasalamia watu jameni.
Eh, like na nimekwanga na nikimdoubt doubt.
Mkoaje? I hope mko fiti. Pia mi niko fiti. Leo tume manage kutembea tembea huku tukiwa na Debra, Ray na PL na Churchill. For the first time naweza sema tangu niingilie kesi ya Debra, I think leo ndio tumekuwa kwa nini na yeye pamoja. But tumefanya chenye tumefanya.
Manze natingika mkono bro. Kiongozi, leo umetusaidia, mimi nitakuita majina yote. Leo umetusaidia at least Debra anapiga ka smile kidogo hapa nyuma manze.
Eh, alafu
Hiyo unajua bila support yako ile communication ina communicate na watu huku nini nini.
pia I'm going to take this platform to say sorry to him. Eh, kama maybe I might have crossed my words, maybe mdomo wangu naongeanga sana by the way.
Watu waliniambia.
I guess pia wamerealize hiyo I do talk a lot. So maybe at times naongeanga inappropriate.
Sijaijua kama
I'm sorry about that, eh.
Sawa, haina shida, tuko pamoja.
Mm.
Mimi nilijitolea na roho moja nikusaidie.
Hata kama tulikuwa na some nini issues either za hapa na pale, hiyo inakuanga tu kawaida ya kazi.
Yeah, you're just nini jua tu I
Yeah.
Sasa ilikuja usalimie watu bro.
had mistrust, eh.
Mi nini yangu ilikuwa leo Debra apate mtoto, na hiyo ndio nilikuwa nimepromise my fans.
Acha kuwa na stress, mtoto wako leo unamuona.
Maybe I can't wait to see my baby. I'm super excited.
Yeah.
Like, sijui ni dance kidogo.
Yes. So usishike wife yako bro.
We, unataka nigeuze sura? It's a super one.
Sawa, nimeacha basi, nimeacha.
Sijui ni dance kidogo.
Leo watu wako na furaha huku jameni.
It's my baby. It's my world and my baby.
So guys, manze tumeitwa. Sijui ni kama tumeitwa shughuli gani. Karau wewe tangulia,
Okay.
Mtoto wa
tuko nyuma yako.
Oh, for now I'm feeling excited because now nataka at least tupate mtoto.
Wewe nani usiku umeenda kula ongo bro? Usiku umeenda kula ongo bro, nakuona sana. Lakini guys ni jokes, si nini, nimeona wameenda side moja manze na wako na furaha na unajua Gideon sometimes sijui kama ni kupenda pesa ama inakuwaje, lakini leo ametusaidia guys. Like leo nime appreciate sana kwa support yake, ni juu mimi by the way yeye ndiye ametuleta hadi hapa. Na Tachi ndio huyo hapa baba mtoto. Tuko na mama yake na tuko na nani anashughulika na by the way ndio amewaita. So hata sisi acha tuingie ndani. Nani unaweza salimia watu ama inakuwaje bro?
Yes, after all damu ni mzito kuliko maji na I hope for the best na nikipata mtoto I'll be so much excited na niko na furaha kabisa na I'm sure tunaenda kupata huyo mtoto.
Utapata bro, kama tumefika utapata. Hiyo na wewe. Hiyo nayo ni God manze.
Yes. Eh.
Ni God manze, hadi uliona safari venye ilikuja ilikuwa na changamoto mingi, lakini na appreciate manze tumefika guys. Kwa wale wanatusupport kwa maombi manze, tumeshukuru bana. Tulifika lakini tumepatana na vitu mingi kwa barabara, vitu mob sana. Hadi ni sidhani kama sijui kama umeona pale kwa Brighton on the PL. Juu tumepatana na vitu mob lakini sasa hii in the roll tumefika. So guys manze, Brighton amefika. Brighton kuja kugotea watu manze. At least manze waone tuko hapa pamoja, tuko kimoja.
Hi guys, acha nifunge hapa ndo wasione mahali ya NGB. So guys, tuko Uganda vile ambavyo tumewaambia. We are about to, sijui naweza mulika lifestyle ya Uganda. We are about to get the baby.
Manze.
So maze, keep on subscribing at Ray P Paul. Alafu mambo atakuwa ni fresh tena. Changamka changamka bro.
Zaidi manze. Sawa wazi manze, aje tusaidie udem tujue inakuwaje manze. Kwa wale wana support manze, kwa wale wana support na maombi. Elendi kutuombea manze. Tu Uganda nasikia wanakuanga na respect. Kama nitapata kamoja huku guys, ai, kwani mimi ni nani? Si nitakuja nako huko.
By the way, hao ndo wananini wanaserving kama wameinama chini.
Sawa.
Si ndio?
Okay.
Hao ndo wanaserving mabwana zako wameinama chini.